Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mtazamaji wa Khery Online TV, tupo katika kipindi chetu cha Ijue Swaumu Yako, kipindi ambacho kinaletwa kila siku ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, ndani ya masiku haya ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na atakayekuwa akituletea kipindi hiki basi ni mimi Kheri Hassan Katanga nikiwakaribisheni, karibuni sana. Lakini pia tutakuwa naye shekhe wetu, ustadhi wetu Hanafi Ibn Hassan, yeye ndiye atakayekuwa mdarasishaji wa kipindi chetu hiki. Ndugu zangu, tuna mambo mengi sana ya kuyafahamu kupitia mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, lakini kupitia saumu hii ambayo tunaendelea nayo hivi sasa. Wengine wako saumu masiku 8, wengine masiku 7. Yote kwa yote, sote tuko ndani ya saumu. Bila kupoteza muda, nimkaribishe Ustadh Hanafi Ibn Hassan kutoka pale mkoani Tanga, lakini pia ni miongoni mwa mashehe maustadhi ambao wanapatikana hapa katika msikiti huu wa barabara ya 8, akiwa anafanya kazi hizi za kidini. Shehe Hanafi, karibu sana katika kipindi chetu cha Ijue Swaumu Yako, na leo utakuwa na lipi haswa kubwa ambalo utatujalia kutupatia tuweze kupata faida kupitia Khery Online TV. Karibu sana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad, salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwaham wa tukrimuna biha binuri alfaham wa tudhihu lana ma ashkala hatta yufahama, innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Ahbab alkiram, awali ya yote hapana budi kumshukuru Allahu tabaraka wa taala na kumtakia rehma mtukufu wa darja kipenzi cha umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ahbab alkiram, ndugu zangu na watukufu wa Kiislamu, tupo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao wenzetu wema waliotangulia kabla ya miezi 6 ya kufika katika mwezi wa Ramadhan ilikuwa wakimuomba Allahu tabaraka wa taala, Allahumma ballighna Ramadhan, e Mola wetu wa haki tufikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na baada ya kuimaliza Ramadhan, miezi 6 inayofuatia ilikuwa wakimuomba Allahu tabaraka wa taala awakubalie saumu yao, yani kana kwamba makusudio ya uhai wao ilikuwa ni Ramadhan. Kwa nini? Kwa sababu mwezi wa Ramadhani ni madrasatu rabbaniya, ni madrasa ya kiungu, yani automatical saumu inamfundisha mtu mambo mengi. Kwa ndugu zangu na watukufu wa Kiislamu, tupo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi wa kuchuma, ndugu zangu na watukufu wa Kiislamu, mwezi wa kujifunza. Allahu tabaraka wa taala anasema katika Quran, kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, imefaradhishwa kwenu nyie funga kama ambavyo kwamba ilifaradhishwa kwa wale waliopita kabla yenu. Lengo ni nini? Ili nyie muweze kumcha Allahu tabaraka wa taala. Malengo ya saumu ni attaqwa, ni watu kuwa wacha Mungu, ndiyo malengo ya takwa, ndio malengo ya saumu. Na hii saumu hatujaanza kufunga sisi, kumbe walianza kufunga waliopita kabla yetu, lakini lengo la saumu ni sisi tuweze kuwa wacha Mungu. Lakini hadi leo hii kuna Ramadhani nyingi sana zimetupitia. Wengine tuna Ramadhani hii ni ya 30, wengine ni ya 40, wengine ni ya 50. Lakini kwa nini huo uchamungu wenyewe hatupo nao? Ni kwa nini? Kwa sababu ndani ya mwezi wa Ramadhani hatufanyi yale ambayo kwamba yanahitajika kufanywa. Sio kwamba kila atakayeudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani basi atatoka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani akiwa mcha Mungu. La, hapana ndugu zangu na watukufu wa Kiislamu, bali atapata ucha Mungu yule ambaye kwamba Atafanya yale ambayo kwamba yamefunzwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nayo ni yale yote ya kheri miongoni mwa kufunga, kusoma Qur'ani, kutoa sadaka na mengineyo. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, haya yote tukiwa nayo ndani ya mwezi wa Ramadhani, kujichunga na maasi na mengineyo, itakuwa ni sababu ya sisi kuwa wacha Mungu baada ya Ramadhani. Lakini hadi leo hii Ramadhani nyingi zimetupitia, ila ucha Mungu hatupo nao. Wapi tunakosea? Malengo ya Ramadhani ni sisi kuwa wacha Mungu. Mfano timu ikiwa inataka iende ikacheze, huwa inaingia mazoezini kabla. Sasa hii Ramadhani ni kama mazoezi kwa ajili ya miezi 11 itakayokuja baada ya mwezi wa Ramadhani. Sasa huwezi ukafanya mazoezi ya namna nyingine alafu utakachoenda kukifanya ni kitu chengine. Labda mtu achukue mazoezi ya mpira, akimaliza hapo akapigane boxing. Ni vitu viwili tofauti. Lazima kile utakachokifanyia mazoezi ndicho utakachoenda kukifanya baada ya hapo. Sasa mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa watu kuzizoesha nyoyo zao kumcha Allah tabaraka wa taala. Takwa ni kitu gani ambayo itakuwa ndiyo malengo ya Ramadhani? Wenzetu wema waliotangulia miezi 6 kabla wanaomba wafikishwe ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ili waje wajifunze uchamungu. Uchamungu ni nini? Imamu Ali karramallahu wajha anaeleza uchamungu, anasema attaqwa hiya alkhawfu min aljalili, takwa ni watu kuwa na hofu ya Allahu tabaraka wa taala, yani mtu kuwa na hofu ya Allahu tabaraka wa taala fi sirrin wa fi alan, katika siri na dhahiri, yani akiwa pamoja na watu wengine basi anakuwa na hofu ya Allah, na akiwa peke yake anakuwa na hofu ya Allahu tabaraka wa taala. Hiyo ndio takwa na ndiyo malengo ya Ramadhani, yani sisi tuwe na hofu ya Allahu tabaraka wa taala. Mfano ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani mtu anakuwa nyumbani kwake, chakula chake yuko nacho, maji yake yuko nayo, mke wake yuko naye, na ana vingi vya kuvifanya ambavyo kwamba angeweza kuvifanya, na tena katika mwezi usiokuwa wa Ramadhani huenda vingine ni vya halali kabisa, havina tatizo lolote, lakini havifanyi kwa sababu ya hofu ya Allahu tabaraka wa taala. Anaona mimi nimefunga, hata kama hakuna anayeniona, lakini je, Allahu tabaraka wa taala anioni? Basi ili ambalo kwamba tunajifunza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuwa vyetu tuko navyo, lakini tunashindwa kuvitumia kwa sababu ya hofu ya Allahu tabaraka wa taala. Basi hili tujifunze baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuisha, tuendelee kuishi na hofu ya Allahu tabaraka wa taala, kwamba popote nitakapokuwa mimi natakiwa niwe na hofu ya Allah, nimuogope Allah, Allahu tabaraka wa taala, nifahamu ya kuwa fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Bwana Mtume anasema ukiwa wewe Allahu tabaraka wa taala humuoni, basi yeye anakuona. Kwa hiyo natakiwa niwe na hofu ya Allahu tabaraka wa taala. Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tunajifundisha kitu kinaitwa al-khawf, kule kumuogopa Allahu tabaraka wa taala kwa siri na kwa dhahiri. Na miongoni mwao wakatafsiri takwa, wanasema attaqwa alla yaraka maulaka haithu nahaka, ni kuto kukuona Allahu tabaraka wa taala mola wako pale ambapo kwamba amekukataza. Allahu tabaraka wa taala amekukataza usifanye jambo fulani, usifanye jambo fulani, basi yale yote ambayo kwamba amekukataza hataki ya kuone ndani ya hizo sehemu, basi asikuone ndani ya hizo sehemu. Ramadhani inachotufunza sasa ni sisi kuwa na hofu ya Allah, kwamba baada ya Ramadhani kuna mengi Allah tabaraka wa taala kayakataza, miongoni mwayo ni zinaa, kunywa pombe na mengine mengine mengine. Hasa haya yote ndani ya mwezi wa Ramadhani, kwa vile tulijifundisha kuwa na hofu ya Allah kwa siri na kwa dhahiri, basi hii hofu tuwe nayo hadi baada ya mwezi wa Ramadhani. Na miongoni mwa tafsiri za takwa, Imamu Ali anaendelea kusema attaqwa hiya alkhawfu min aljalili wal amalu bitanzili, na kuifanyia kazi Qur'ani. Yani zama zetu hizi zimefika. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema itafika zama ambazo kwamba Qur'ani haitobakia isipokuwa ni kama maandishi tu, yani gazeti la Mwananchi, Mwanaspoti halitokuwa tofauti na tofauti yoyote na Qur'ani. Ndiyo zama hizi ilipofikia, kwa sababu Qur'ani tunaisoma, lakini yanayosomwa ni mbali na yanayofanywa kazi ni mbali. Sasa takwa ni nini? Ni kufikia level mtu akawa anaifanyia kazi Qur'ani, kwamba hapa Allahu tabaraka wa taala amekataza, acha nikatazike. Hapa Allahu tabaraka wa taala ameamrisha, acha niamrishike. Mama Aisha radhiallahu anha anaeleza kuwa tabia za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni Qur'ani.
Ni Qur'ani vipi? Kwamba yeye anaishi kwa kufuata maamrisho na anaishi kwa kukatazika na makatazo. Na hayo ndiyo kazi kitabu cha Allahu Tabaraka wa Taala. Maisha yetu yaongozwe na Qur'ani, ndiyo malengo ya Ramadhani, kwa sababu Ramadhani ni takwa. Lakini leo sisi maisha yetu hayaongozwi kabisa na kitabu cha Allahu Tabaraka wa Taala. Kila mmoja anafuata matamanio ya nafsi yake, nafsi yake inavyotaka ndivyo anavyofanya yeye. Hapana, tuko katika madrasatu rabbania kwa ajili ya kuzilea nafsi zetu ili ziweze kumtambua Allahu Tabaraka wa Taala, ziweze kuyafanyia kazi maneno ya Allahu Tabaraka wa Taala. Lakini Imamu Ali anaendelea kueleza takwa, ambayo takwa ndiyo malengo ya Ramadhani, na sio kwamba kila atakayefunga atapata hii takwa. Hapana, ndugu zangu na watukufu wa Kiislamu, sharti tuishi ndani ya mwezi wa Ramadhani kama alivyofundisha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tuifanyie kazi hii Ramadhani, ndugu zangu na watukufu wa Kiislamu. Imamu Ali anaendelea kueleza takwa ni nini. Anasema takwa ni alqanaatu bilqalili, mtu kukinai na kichache anachokipata. Hiyo ndiyo takwa, huo ndiyo ucha Mungu na ndiyo malengo ya Ramadhani. Yani mtu ndani ya Ramadhani ajifundishe kukinai na kile kidogo alichopewa na Allahu Tabaraka wa Taala, afahamu ya kuwa kidogo cha halali kina faida kubwa sana kwake yeye kuliko kingi ambacho kwamba hajakiridhia Allahu Tabaraka wa Taala. Lakini leo sisi maisha yetu kila mmoja anatamani apate kingi, hata kama ni kwa njia ambazo kwamba aziridhii Allahu Tabaraka wa Taala. Ni kweli utafaidika na hivyo unavyovitaka kuvipata, watoto wako wataishi vizuri, lakini baada ya hapo kipi kitafuatia? Moja kati ya wenye kusema aliwahi kusema, kasratul khubuzi wa ka'abu ma'in wa thawbu farjin ma'a salama khairun min aishi fi naimi yakunu min ba'dihi nadama. Tupo katika malengo ya Ramadhani ni sisi kuwa wacha Mungu. Hasa moja kati ya wenye kusema ameeleza kuweza kuitafsiri hii kwamba mtu atakiwa akinai na kidogo. Anasema kasratul khubuzi, yani mtu kuishi maisha yake yote akawa anaishi kwa kila siku anakula kipande kimoja tu cha mkate, wa ka'abu ma'in, na akawa siku nzima anashinda na kikombe cha maji, kipande cha mkate tu na kikombe cha maji, wa thawbu farjin, lakini akawa maisha yake yote anaishi na nguo moja tu, hiyo hiyo kauka ni kuvae, lakini maasalama, pamoja na amani, hamdhulumu mtu, hali cha haramu, hatapeli wala hali riba. Kama ambavyo kwamba tunaishi ndani ya mwezi wa Ramadhani, kila mmoja anakuwa makini juu ya iftari anayoifuturu, juu ya biashara anayoifanya, kila mmoja anakuwa makini. Kufanya mpigiwa simu ustadhi, hivi inafaa kuuza mgahawa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Kila mmoja anauza, kila mmoja ana wasiwasi na riziki yake, anataka apate riziki ya halali. Basi kama hivi ambavyo kwamba tumejifundisha kukinai ndani ya mwezi wa Ramadhani, tunatakiwa tuje tuishi hivi baada ya Ramadhani. Sasa huyu mwenye kusema anasema maasalama, pamoja na amani, khairun, jambo hilo ni bora, hilo la kuishi kwa kipande kimoja cha mkate na kikopo cha maji, nguo moja tu ya ni kuvae, lakini pamoja na amani, huli riba, humdhulumu mtu, huongopi ili uweze kupata, hufanyi ghishi, pamoja na amani, khairun, jambo hilo ni bora, min aishi fi naimi, kuliko kuishi katika neema. Watoto wako wanakula vizuri, wanavaa vizuri, wanalala pazuri, lakini yakunu min ba'dihi nadama, yatakuja neema ambazo zitakuja kupatikanwa baada ya neema hizo, majuto baadaye, kwa sababu mbele ya Allah tabaraka wa taala hakuna atakayenyanyua hata hatua moja. Bwana Mtume anasema la yazalu qadama abdin yawma alqiyama hatta yusala an arba'i, mtu hatopiga hata hatua moja siku baada ya kufufuliwa mpaka aulizwe kutokana na mambo manne. Miongoni mwa mambo hayo Mtume anasema an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu, kutokana na mali yake wapi ameipata na vipi ameitumia. Kila mmoja ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani anakuwa makini na kile anachokipata na wapi anapokitumia. Kila mmoja anakuwa makini. Wa kuonga anaacha kuonga, wa kutafuta riziki kwa njia za haramu anaacha kutafuta. Kila mmoja anakinai na kile anachokipata. Ndio malengo ya Ramadhani hayo. Walqanaatu bilqalili. Imamu Ali anasema takwa ni mtu kukinai na kichache, na hiyo takwa ndiyo malengo ya Ramadhani. Lakini pia walistidadu min yaumi rahili, na mtu kujiandaa kwa ajili ya siku ya kuondoka katika mgongo wa ardhi. Hiyo ndiyo takwa. Yani mtu akaishi katika mgongo wa ardhi, fikra yake, mawazo yake, kila muda yeye anafikiria akhira yake.
Ndiyo malengo ya Ramadhani, kwamba mtu ndani ya mwezi wa Ramadhani ajijenge ndani ya masaa 24 yake, au anaitafuta akhira yake. Allah tabaraka wa taala anasema waman arada al-akhira, yule ambaye kwamba makusudio yake, fikra zake, ana shida na akhira, kwamba anataka mbele ya Allah tabaraka wa taala akapate yale ambayo kwamba ameahidi Allah tabaraka wa taala katika yale mambo mazuri. Waman arada al-akhira wasaalaha sa'yaha, na akaihangaikia akhira namna inavyotaka akhira, sio namna anavyotaka yeye. Allah tabaraka wa taala anasema faulaika kana sa'yuhu mashkura, mtu huyo ndo ambaye kwamba harakati zake hizo anazozifanya zitaenda kulipwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Lakini yule ambaye kwamba muda wake, shughuli zake, fikra zake amezimaliza katika kuitafuta dunia, basi ataenda kulipwa juu ya kile ambacho kwamba amekipanda. Kila mmoja atalipwa juu ya vile ambavyo kwamba ametenda. Ndugu zangu na tukufu wa Islam, kwa malengo ya Ramadhani ni sisi kuweza kuwa wacha Mungu. Ucha Mungu ni nini? Ni kuwa na hofu ya Allah, yani kuto kufanya yale ambayo kwamba ameyakataza Allah tabaraka wa taala na kutekeleza yale ambayo kwamba anayataka Allah tabaraka wa taala. Lakini takwa ni nini? Takwa ni al-amalu bitanzil, kuifanyia kazi Qur'ani. Takwa ni nini? Takwa ni alqanaatu bilqalili, ni mtu kukinai na kichache. Takwa ni nini? Takwa yani uchamungu. Uchamungu ni kujiandaa kufanya maandalizi kwa ajili ya siku ya kuondoka katika mgongo wa ardhi, na hayo ndiyo makusudio ya Ramadhani. Hasa hadi leo hii Ramadhani ngapi zimetupitia, alafu hayo makusudio hatupo nayo. Yani hatuna hofu ya Allah. Baada ya Ramadhani, siku ya kwanza tu watu wanamuasi Allah tabaraka wa taala, lakini hatukifanyii kazi kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Ramadhani ngapi zimepita kisha hatuifanyii kazi Qur'ani? Ramadhani ngapi zimetupitia kisha hatukinai na vile tulivyokuwa navyo? Ramadhani ngapi zimetupitikia kisha bado hatufanyi maandalizi kwa ajili ya siku ya mwisho? Hivyo basi ndugu zangu na tukufu wa Islam, ili tuweze kufaidika na mwezi mtukufu wa Ramadhani ambayo kwamba malengo yake ni sisi kuwa wacha Mungu, lazima tuitumie vizuri Ramadhani yetu. Yani kila mmoja afikirie kana kwamba hii ndiyo Ramadhani yake ya mwisho. Hakuna ambaye kwamba anafahamu kuwa Ramadhani ijayo atafika au hatofika. Ndugu zangu na tukufu wa Islam, ni wangapi walikuwa ni kama sisi, wenye afya kama sisi, wenye umri unaolingana na sisi, tulikuwa nao Ramadhani iliyopita, lakini Ramadhani hii hatupo nao katika mgongo wa ardhi. Hivyo basi ndugu zangu na tukufu wa Islam, maandalizi yanahitajika ili kuweza kufaidika na mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili kuweza kuchuma katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuna mengi ya kuyafanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hivyo basi ndugu zangu na tukufu wa Islam, kila mmoja anatakiwa akae mkao wa kula ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ili aweze kufaidika na hii Ramadhani, kwa sababu ndugu zangu na tukufu wa Islam, Ramadhani mwakani itarudi tena, kurudi itarudi, lakini je, wewe mwakani utakuwepo? Hakuna anayetambua ndugu zangu na tukufu wa Islam. Hivyo basi tuitumieni Ramadhani yetu vizuri. Insha Allah tabaraka wa taala, kipindi chetu kitakuwa kinaendelea kila baada ya siku ndani mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kuanzia hizo siku zinazokuja hapo mbeleni tutaelezea fatawa mbalimbali za kuhusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwamba ikiwaje inakuwa vipi, ikiwa vipi inakuwaje. Hivyo basi ndugu zangu na tukufu wa Islam, tufuatilieni kipindi hiki, lakini pia tutaendelea kuelezea fadhila mbalimbali na fahati mbalimbali, faida mbalimbali zinazopatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Namu mtazamaji wa Khery Online TV, katika kipindi chetu cha Ijue Swaumu Yako, kama ulivyomsikia Ustadh Hanafi Ibn Hassan akiwa ametuandaa sasa kwa ajili ya muendelezo wa darasa zetu za dakika 15 20 kwa ajili ya kufahamishana kuhusiana na saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Sasa katika kipindi chetu tutapendelea pia kuwa tunauliza maswali. Msikilizaji wangu na mtazamaji, tunaomba uwe unauliza maswali kupitia kwenye komenti na tutachukua maswali yako na kuja nayo siku ya kesho yake kwa ajili ya kuweza kuyajibu maswali hayo. Swali ambalo hilo ni la kwangu mimi moja kwa moja na kwenda kwa Sheikh Hanafi ni swali moja tu ambalo linakwenda kutufungia kipindi chetu. Swali linaulizwa hivi, anasema muulizaji ambaye mimi ninamnukuu kwamba imetokea mimi na mume wangu tumelala. Muulizaji ni wa kike. Mimi na mume wangu tumelala Tukashiriki tendo la ndoa ndani ya usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, na usingizi ukatupitilizisha mpaka tukaja kuamka baada ya mwezi huu, baada ya alfajiri tumekuja kuamka baadaye tukagundua kwamba tulikuwa bado hatujajitoharisha. Je, tunatakiwa tuendelee na swaumu ama siku hiyo swaumu itakuwa imetupita? Basi kupitia majibu haya Sheikh Hanafi tunaomba atujibu na atufungie kabisa darsa letu kwa swali hili kwa siku hii ya leo. Sheikh Hanafi, karibu.
Naam, swali zuri mashallah, na ni katika mambo ambayo kwamba yanatokea sana katika jamii yetu. Mtu kwa mfano amelala na mke wake, ni mke kalala na mumewe, ni mume kalala na mkewe, lakini walipolala wakafanya yale mambo ya kindoa wakati wa usiku kabla alfajiri ya pili haijaingia. Je, hawa wakiamka asubuhi hukumu yao ikoje? Wakawa hawajaoga mpaka asubuhi ikawafikia. Je, hukumu yao ikoje? Saumu yao inasihi au wajizuilie wasile wasinywe mpaka siku iishe, alafu watakuja kuilipa tena ile siku, au wale tu, au saumu yao ipo na ni sahihi? Majibu ni kuwa juu ya madhehebu yetu ya Kishafi, saumu ya watu hawa ni sahihi kwa sababu hili swala limetendeka nje ya muda wa saumu. Hili swala la tendo la ndoa. Ama swala la kuamka wakiwa hawapo tahara, swala hili halihusiani na kufunguza mwenye kufunga. Lakini lau kama watatenda hili tendo la ndoa baada ya kuingia alfajiri ya kweli, yani kabla ya kuchomoza jua, lakini alfajiri ya kweli tayari imeshaingia, saumu zao zitakuwa hazipo sahihi. Lakini wamefanya wakati wa usiku, labda kwa majira ya huku kwetu saa 8 usiku, saa 9 au saa 10, basi saumu yao watu hawa itakuwa ni sahihi. Kitakachohitajika wajitaharishe, lakini pia baada hapo watekeleze ibada ya swala ya fardhi ya subhi. Lakini kuhusiana na saumu yao, saumu yao itakuwa ni sahihi na wala haina tatizo lolote. Lakini ikiwa watalitenda hili swala baada ya kuchomoza alfajiri, basi saumu yao itakuwa haipo sahihi na kuna hukumu itakuwa inawapasa kisheria watu hao. Naam Sheikh.
Naam, shukran sana. Hilo lilikuwa ni swali la kichokozi ambalo tumeanza nalo katika kipindi chetu cha siku hii ya leo, lakini maswali mengine zaidi yatakuwepo na Sheikh Hanafi insha Allah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atakapomjalia atatujibia maswali haya. Naitwa Khery Hassan Katanga, nikiwaageni nikiwa sambamba na shekhe wetu ustadhi wetu Ustadhi Hanafi Ibn Hassan. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukutane katika kipindi kijacho siku ya kesho insha Allah. Ramadhan Karim.